Sasa hivi vizuri kama ambavyo tumekuwa tukiongea hapa, na tuendelee kuboresha zaidi ili tuhakikishe kwamba tunafika siku ya mwisho tukiwa vizuri, kampeni ziende vizuri, lakini pia na siku ya uchaguzi, uchaguzi ufanyike vizuri ili tuweze kufanya uchaguzi ambao utakuwa huru na wa haki, ambao utakuwa na maslahi mapana kwa halmashauri yetu, wilaya yetu, lakini pia kwa mkoa na taifa kwa ujumla, ili tuweze kupata viongozi bora ambao wanaweza kuongoza taifa letu.
Usimamizi wa uchaguzi uwe wa haki, huru, wasimamie watendaji wale wa chini, wasimamie maadili yao, wasimamie kila ambacho yeye anakitaka kiwe. Kwa hiyo tumemwomba sana kwamba uchaguzi tunataka uwe wa huru na wa haki, kila mtu ashinde mechi zake.
Zimebaki siku chache kwenda kwenye kampeni na zimebaki pia siku chache kwenda kwenye uchaguzi utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2024. Kwa hiyo tunaridhika kabisa na maandalizi yanayoendelea ya kutushirikisha sisi kama wadau wa siasa pamoja na msimamizi wa uchaguzi. Lakini sisi kama vyama vya siasa tumekubaliana kwa pamoja kwamba tukawaeleze wafuasi wetu, uchaguzi sio vita, uchaguzi sio vitu vya kununiana. Kumbe tufanye uchaguzi wetu kwa ustaarabu, tufanye kampeni zetu kwa ustaarabu. Tukimaliza kupiga kura turudi nyumbani tukaendelea na majukumu mengine. Wakati tutakapofika wa kupokea matokeo, kwa kweli turudi kwenye vituo vyetu na kupokea matokeo.
Tumekaa wadau wote wa siasa, CCM katibu wa wilaya, Chadema katibu wa wilaya, NCCR katibu wa wilaya na ACT katibu wa wilaya. Tumejadili mustakabali mzima kuhusu uchaguzi, kwamba tukaendeshe siasa safi, siasa zenye mashiko, lakini pia tumeona mtizamo wa uchaguzi unaenda.